Habari tena mtazamaji wangu wa Fahamu Zaidi Online, nakukaribisha tena katika kipindi kingine cha leo, na leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na habari kubwa ambayo tunataka tufahamu, sayari pacha ambayo ilikuwa ikifanana na dunia na ilikuwa ikipita njia moja na dunia. Tunaweza kusema sayari ambayo ilikuwa ikizunguka na orbit moja pamoja na dunia, yaani kama dunia iko mbele kuzunguka jua, basi yenyewe ilikuwa nyuma ya dunia. Na sayari hii tutaenda kuifahamu, je, iliitwa jina gani na kwa sasa ilielekea wapi na iko wapi, na tutafahamu vingi sana kuhusiana na sayari hiyo ambayo ilikuwa pacha na dunia. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali, hapa ni chaneli ambayo utaenda kujifunza kuhusiana na habari ya sayansi ya anga, teknolojia pamoja na mambo yote yanayohusiana na unajimu. Kwa majina naitwa Ezra, ambaye nakuomba uweze kuambatana na mimi katika kipindi hiki katika nafasi ya kwanza hadi mwisho, ukaweza kufahamu mambo yote yanayohusiana na habari ya sayansi ya anga. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini yaliyoandikwa subscribe na ile alama ya kengele itakayotokea ibonyeze, na hapo utakuwa umekwisha kujiunga pamoja na sisi barabara, na utapata vipindi vyetu moja kwa moja, na pindi tunapokuwa tuna upload video mpya utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Bila kupoteza wakati, na sasa tuweze kuanza kipindi chetu. Sayari ambayo inasemekana iliweza kuishi miaka bilioni 4.5 iliyopita ilikuwa ni sayari iliyojulikana kwa jina la Theia. Sayari hii ilikuwa ni sayari pacha au mfanano na sayari ya dunia ambayo ilikuwa kwa kimo ilionekana ni ndogo kulingana na sayari ya Venus. Sayari hii inazidiwa na dunia robo tatu, na sayari hii iliweza kuwa nyuma ya sayari ya dunia katika mzunguko wa kulizunguka jua. Sayari hii ilikuwa ikipita njia moja na sayari ya dunia. Kwa miaka yote bilioni 4.5 iliyopita, sayari hii iliweza kuishi na ilikuwa ni sayari mojawapo iliyokuwa ikilizunguka jua kwa siku 365 na nusu. Sayari hii iliitwa jina Theia. Ilikuwa ni sayari katika mfumo wa jua wa awali. Ilikuwa na kipenyo cha kilomita 6100. Karibu sawa na Mars, ilikuwa inazunguka jua katika mzunguko wa dunia. Lakini kutokana na mvutano wa sayari ya Venus, Theia ilianza kuelekea duniani takribani miaka bilioni 4.5 iliyopita. Theia inakuja karibu sana na sayari ya dunia, na mvutano wa nguvu ya sayari ya dunia iliivuta kuelekea kuisogelea karibu. Hatimaye kwa kasi ya takribani kilomita 4 kwa sekunde, Theia iligonga ardhi ya sayari ya dunia. Hivyo vifusi vya sayari hiyo vya mgongano huo vilivyokusanywa viliweza kuvikusanya na vikaweza kutengeneza mwezi ambao tunauona hivi sasa. Matokeo ya kuwepo kwa mbalamwezi katika anga ya dunia ilikuwa ni mgongano wa sayari ya Theia. Theia ambayo iligonga uso wa dunia na vumbivumbi, miamba pamoja na vifusi vingine viliweza kujikusanya na kukaa kutokana na mgongano na fosi iliyotokea katika uso wa dunia. Iliweza kurudi katika anga hewa tabaka la juu na kuweza kujitenga na hivyo kubaki kama mwezi ambao hivi sasa tunauona. Mabaki ya sayari ya Theia ndiyo matokeo ya mbalamwezi ambayo ipo tunaweza kuitazama kila siku ya maisha ya sayari ya dunia. Na hapo tumeweza kuifahamu sayari ya Theia na kuifahamu jinsi gani iliweza kupotea na hivyo Ikatuundia mwezi ambao hivi sasa unatusaidia katika kutoa mwanga kwa kuaksi miale ya jua wakati wa usiku. Asante kwa kuwa na sisi katika kipindi chetu, na hivyo hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video nyingine itakayofuatia. Nikuage kwa sasa, tukutane katika video inayofuata. Bye bye.